Yes. Jamani, habari zenu, karibu tena darasani. Yeah, tumerudi tena. Wenzetu wanasema we come back. Haya, kama mnavyokumbuka, hii ndo ile biti yetu ambayo tumeanzia mwanzo kabisa kwenye jinsi ya kutengeneza kodi, na hii ni nafasi yetu ya nne. Unaona, nafasi ya nne ambayo itakuwa ya mwisho. Tulisema tutakutana leo kwa ajili ya kufanya mixing na mastering. Yaani maana yake somo hili kama wewe ndo unaanza kuangalia hapa, tulishaanza mwanzo huko, kuna part 1, kuna part 2, part 3 na hii ni part 4. Kwa maana yake ili uelewe sasa vizuri, kaanzie mwanzo kabisa. Yeah. Kaanzie mwanzo kabisa ili tuende sawa. Manake kwa hapa huwezi kuelewa chochote, utaelewa vichache tu, lakini sidhani kama vitakusaidia sana kama ungeanza mwanzo. Yeah, hii biti imetoka mbali sana, tumetoka nayo mbali. Kwa hiyo leo tunafanya mixing na mastering, lakini pia hapa kuna mtu alisuggest kidogo hapa kwenye rangi, anasema zinamchanganya. Kwa nikuwekee kwenye rangi yetu ile ya kawaida, si ndio hivi? Sasa nimeshasahau sasa, nishazoea rangi yangu ile pale. Kwa rangi ya kawaida sina ninayo tena sana. Kwa sijui ni hapa. Yeah. Acha tuende hivi hivi kwa muonekano huu. Nafikiri huu ni kama ni FL ya kawaida inaonekana, sababu jamaa yangu rangi zilimchanganya. Sasa ili tuende naye sawa, si hatutaki kumwacha mtu. Naona bwana, kisa rangi tu bwana. Hizi rangi unaweza kubadilisha unavyotaka. Ukija option, unaingia hapa kwenye hili hapa theme setting. Umeona zote hizi ni rangi hizi. Na sana sana mara nyingi huwa napenda kuweka hii. Yaani hii ndo favorite color yangu. Lakini kwa sasa ngoja kwanza tuweke hiyo hapo. Yeah, okay. Kama huja subscribe, fanya hivyo ndugu yangu ili uweze kuwa mwanafamilia. Masomo bado yanaendelea, yani mwisho wa somo hili ndio mwanzo wa somo lingine. Yeah, nina somo moja hivi kabambe naliandaa. Kwa hiyo ili usipitwe sasa, fanya hivyo kusubscribe. Nitakapoweka hapa upate notification mapema. Yeah, beat yetu ndio hii, tuisikilize kwanza alafu tutaendelea kufanya mixing. Sawa. Okay, sasa kuna kitu nimesikia hapa kiko poa kwenye rolling yote yetu hapa hii. Bado sana zimeacha.
Tunafanya tu hivi hapa, tunaikata hii, sogeza kidogo, tunamweka hapo. Najua hivi vitu vinahitaji usiwe mvivu, unaona? Ukiwa mvivu utatengeneza maandazi my friend. Yani mziki ndo tabia yake. Ukiwa mvivu mvivu utalipua. Ukilipua mwisho wa siku haya. Sawa. Yeah. Tuna save. Sasa hapa ili ukitaka kufanya mixing sasa, mfano tuseme sasa labda hujawekea namba hivi, lakini kufanya hivi ni muhimu sana kwa sababu hii itakusaidia baadaye huku unafanya pre-mixing. Unaona kuna vitu havitakiwi wakati unatengeneza biti viwe viko juu, vitakuchanganya yani. Da, samani, mafua bado yapo, yani na mafua bado yapo, kwa hiyo sorry kidogo, maana mafua nayo bwana. Sawa, kwa maana yake tuseme hujaweka namba yoyote, okay, unaona hivi vitaa hivi eh? Una left click mara mbili papa, itazikopi zote hizi. Ukishafanya hivyo, kuja huku kwenye mixer, utaanzia hapa kwenye namba moja. Hii namba moja uta right click. Uki right click, okay, unakuja hapa kwenye channel route, channel routing, alafu unakuja hapa kuna hii route selected channels to this track, no, fanya hii hapa route selected channels starting from this track. Kwa ukibonyeza hapa pap, zote zitakuja kujipanga hapa. Manake utakapofanya hizi process uhakikishe hakuna chombo ambacho kina namba, yani ziwe ziko kama hivi zote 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 zote, umeona? Lakini sasa si hatuwezi kuingia hivyo kwa sababu tayari tushamaliza. Umeona? Tushamaliza kwenye mixing yetu, vitu tayari viko tayari. Alafu sasa uta highlight sehemu ambayo ina vyombo vyote, vyombo vyote yani pale ndo unatakiwa highlight ndo uanze. Sasa hapa ndo mahali pa kuwa makini sana sana, yaani sehemu nyingine ambayo ina umakini. Umeona, kwa kuwa wewe tumetoka naye mbali huko mwanzo, maanake sasa hapa ndo tunakamilisha mziki wetu. Ukitoka hapa utakuwa umeiva. Maswali maswali madogo madogo haya yatakuwa changanyi. Sasa kwenye kumixi huwa tunaanza kwanza na kiki, sawa.
Kick, yani hizi percussion na nini, umeona? Yeah. Iko kwenye namba ngapi? Okay, namba 6. Sasa tunaanza na kiki. Kiki hapa. Sawa. Okay, ngoja tufanye. Hii njia hii itakupatia wewe ubora, sawa, wa namna ya kumix. Shusha vyote kabisa. Kiwe kama labda pengine umeweka una vitu vingi vingi, hutaki kushusha kimoja kimoja, unashikilia control na shift. Umeona mtindo eh? Kushikilia control na shift unashusha tu vyote, sawa. Haya, tunatafuta kiki yetu sasa. Ehe, kiki hapa, manake hapa ndo ipo kwenye center yake ya kawaida. Sasa kiki, siku zote kiki natakiwa ilie kwenye namba 6 hapa. Yani manake mastering yetu ni hapa kwenye master, alafu hii ndo headroom. Sawa, ndio maana unaona kuna namba namba hizi hapa. Hii ndo headroom yetu. Kiki inatakiwa ilie kwenye mwisho namba 6. Sasa wewe nifuatilie mdogo mdogo. Umepaona hapo eh? Isivuke hapo kiki. Kwa hiyo sasa ndo tutakuja huku, sawa, kwenye sloti zetu huku tutachukua kwanza tuifanyie equalizer. Sawa, equalizer hii hapo. Umeona hapa tunatakiwa tukate, tutoe hizi high frequency ili zisiingiliane na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kulia huku kwenye high. Sawa, wewe njoo tu hata hapa. Kuna preset moja hapa, una right click, unakuja hapa kick. Umeona? Alafu utashusha hapa. Unasikia kitu kimepoa. Kwa mfano hapa ukitaka kuboost, sawa, lakini mimi sitaki kuilia hapo. Kama kuna kamwangu fulani hivi kutu kutu, hiyo ni mic yangu, isikutishe. Okay, ukiangalia kila unachomaliza kufanya hapo, unaangalia kwenye namba zako huku, unaona imepanda hiyo, imepitiliza. Kwa kama imepitiliza sasa tunashusha tena mpaka pale pale. Hapo. Sawa. Okay. Haya, tuna kinachofuata hapo ni snare. Tuitafute sasa. Hii hapa snare nayo pia inatakiwa ilie kwenye 6. Sawa, 6. Sawa.
Hapa kwenye slots ninaona nilishafanya premixing. Sasa tunaziangalia. Okay, hii hapa niliweka wave 16 nikaibadilisha. Tunafuta hiyo. Naona hapa nilikata zile low frequency. Frequency ambazo hazitakiwi kwa snare. Hizi low maana yake tunazipata kwenye kick, bass. Umeona? Yenyewe inabaki inalia hapa. Sawa. Yeah. Okay. Alafu ukisikia ni kama tunataka tukate hiyo nini? Hiyo yani ule nini sijui, ngoja nikuelekeze alafu utanielewa. Nasikia imetulia. Sawa, zile kelele maana yake yes. Hii hapa inaitwa Transient Processor. Hii ni plug ambayo ipo kwenye FL Studio yako. Ya, ni ya ndani, ni kitu chombo safi kabisa, mimi naipendaga hii. Sawa. Yes. Chochote unachofanya usifanye too much. Yaani usilazimishe matokeo ambayo hayapo. Utatengeneza mandazi, ndo tabia sasa ya kumix. Yaani usiforce, don't force. Sawa. Ukimaliza kama kawaida, yaani unaona kwamba huku umemaliza, nenda kwenye mix yako uangalie inapiga wapi. Unaona iko pale pale. Sawa. Tunatafuta percussion nyingine. Hizi konga hizi nilishazifanyia premixing, ngoja tuziangalie. Nimezipani, unaona? Na ndio inavyotakiwa hivyo. Unatakiwa congas unazipani. Ambacho hutakiwi kupani ni bass, kick na snare, ndio vinalia katikati. Hivi vingine vyote pan. Sawa. Mradi tu usifanye too much panning. Hii hapa ngoja nikuelekeze. Tuichukue kwanza. Hii ni ya kwenye FL Studio humu humu ndani. Hii hapa Stereo Shaper. Sawa. Nasikia kitu kinalia katikati kati. Sasa kuna hii preset, kuna hii hapa, hii hapa. Umeona? Wengi wanatumia hii hapa. Sawa. Okay. Haya. Nikachukua hii. Hii ni multiband compressor. Hii pia inapatikana kwenye FL Studio humu humu. Kwa hiyo nilichukua hii ili kuifanyia compression, sawa, na kuifanya iwe stereo. Ndo kachombo hapa nilichukua. Okay, Fruity Multiband Compressor ndio hii hapa. Hapa manake imeanza mwanzo, tusikilize. Halafu hapa una place mara moja, sawa.
Nafikiri unanielewa. Ukimaliza hapo, okay, nilichukua nini? Okay. Hii bwana, hii hapa inafanya chombo chako kizidi kuwa na ung'aavu, yaani kuitoa kwenye hali ya mono kuwa stereo ambayo ni safi. Sawa. Aka kachombo hata kwenye vocal ukikapata aka si mchezo aisee. Yaani aka kachombo nimekapenda sana. Ya, sikiliza ni kizima. Unaona? Kikawasha. Yaani kanafanya kukizoom chombo. Unaona? Kanaizoom alafu yani kanakuwa kama kameipanua hivi. Alafu kanaiclean. Aka chombo aka. Sawa. Haya. Tunaangalia mixer yetu. Ukiona mixer kwenye mixer yako, mfano hapa zinagonga juu, alafu hapa iko chini, njoo huku huku. Sawa. Nakumbuka tulitumia hizi hapa. Tunapunguza tu hata hapa hapa. Sawa. Alafu tunakuja hapa tuna aka boost. Yeah. Tuko hapo kwenye 12. Sawa. Wewe nifuatilie taratibu. Na utaratibu mwingine mzuri wa kumix hizi knobs hazitakiwi zingine zimepanda, mfano kama vile kalikuwa hapa huku chini, inakuwa ni makosa, kwa sio professional. Zitakiwa zisiachane mbali. Sawa. Nitakuelekeza baadaye kwamba kwa nini tunatakiwa kumix kwa namna hiyo, zisiachane mbali mbali. Utanielewa tu baadaye kidogo. Sawa, tutafute kitu kingine. Amekutana why? Okay, nilichukua kwenye Roland Kalimba. Okay. Sasa wako yuko kwenye namba 6. Kwani nishafanya chochote? Hapana. Ngoja tumweke kwenye namba 9. Okay. Twende namba 9. Ili hapo tumwachie shakers. Sawa. Kama kawaida, kwanza tunataka umeona huu ni uchafu, hautakiwi. Chap chap tu wewe utakuja hapa utapress mara 1, 2, 3. Utajitengeneza hivi afu utakata krrr. Sawa. Alafu kama hujakaelewa msikiko wake, unachukua chukua tu hii hapa, alafu press mara moja. Sawa. Kimaliza hapo weka stereo shape hii hapa. Ukitaka unaweza ukaja kwenye ile namba au ukai, umeona?
Yani maanake hapa we utaiamlia wewe ikae vipi, kama hivyo, sawa. Hii tutaiacha ili hapo hapo kwenye 15. Sasa hapa kinachofuata, usianze haya mavinanda sijui nini ano, weka bass guitar hii hapa. Bass guitar inatakiwa ilie kuanzia kwenye around 9 hapa, sawa. Ya, kuna labda pengine umetumia bass ambayo quality yake ni ya kawaida, inakuwa haitishi sana, unaweza ukaweka hata namba 6, ila be careful, sawa. Si tutaweka kwanza kwenye namba 9. Utafanya hivyo, usikalili tu namba sijui no. Namba ni muhimu, ucheze kwenye namba, lakini pia ukiwa unasikiliza, sababu bass inamixiwa pamoja na kiki. Yaani vile unasikia kiki ndio unaweza ukamix bass yako vizuri, yaani ukaibalance vizuri. Bass inabalansiwa na kiki, sawa? Yeah. Sawa. Okay, sasa kuna kitu hapa tutafute kinaitwa JJ Bass. J hizi hapa JJ Drum Bass. Okay. Stereo guitar, JP guitar stereo. Okay. Wait. Mina hapa natumia wave namba 8. Sitaki mambo mengi. Hii hapa JJ Bass stereo hii hapa, sawa. Iache hivyo hivyo. Alafu nasikia kimepanuka yani. Yani kinalia kibezi bezi, sawa. Kuna hiyo, alafu kuna nyingine, wait. Kuna kitu kinaitwa R-bass. Hiki hapa. Unasikia, yani ukichagua utajua kwamba hii hapa imekuwa bora kuliko hii JJ Bass. Ni sio kwamba hiyo ile ni mbaya JJ Bass, no, ni kwa sababu type ya bass ambayo tumepiga, sawa, sample gani ya bass. Ndio maana hizi zinakuwepo nyingi, kuna R bass, kuna JJP bass. Yeah, maana yake wanaweka hivyo kwa sababu hiyo. Unaona bwana, masample tofauti tofauti, hivyo. Kwa hiyo inalia pale, sawa. Alafu tuikate high hapa. Mimi napenda sana hii nini equalizer kwa sababu iko simple yani kutumia. Tunakata high hizi hapa. Huu ni uchafu, uchafu. Sawa. Alafu sasa kitu kingine ambacho watu wanakosea, ndio maana tupo darasani, bass na kick Takiwa ufanye side chain. Sawa. Nikisema side chain manake ni kuwapishanisha wasigonge kwenye, yani wasikutane, yani uso kwa uso, wapishane fulani hivi. Yani pale kiki kigonga ndo bezi na ikigonga, kiki kigonga ikitoka ndo bezi naingia. Sawa? Kuliko kiki hapo hapo bezi kubu, yani unatokea mshindo ambao kwenye mziki ni bonge la maandazi. Sawa? Hiki kitu kinaweza kikakufanya baadaye hata kwenye vocal unasikia kama vinadunda dunda tu, vinadunda dunda kwa sababu vinakutana kiki, bass, ujue ushafanya mastering, yani ukuta wala upati vocal nzuri. Sawa? Kuta vitu vinadunda dunda, havikai sawa. Kwa hiyo ni tatizo la kufanya kutokufanya side chain ni muhimu sana. Sasa nifuatilie, fuatilia vizuri vizuri. Sawa, kiki yetu hii, bezi yetu ni hii. Sasa tusaidie chain kwenye base. Yeah. Tusaidie chain kwenye base. Usisaidie chain kwenye kiki. Tunataka kiki ndo iwe inaanza, ikitoka ndo base ifuate, sio base ianze afu ifuate, no. Sawa. Haya, tuna side chain kwenye kiki. Kuna namna ya kuside chain kutumia hii nini, iko wapi ile ya side chain kwa kutumia limiter. Nafikiri wote mnaijua limiter, eh? Limiter, filter. Hii hapa, sawa. Hivyo unakuja hapa kwenye compressor mara una nini hivyo. Maanake ukifanya process nzuri ndio hapo utakuta kuna namba moja utaingiza. Sasa ili tufanye liwe somo la siku nyingine, naitoa. Yaani mimi nakuelekeza simple way, sawa, namna kuside chain chap chap yani. Utachukua, kuna kitu kinaitwa okay, uko wapi huyu? Kuna kitu kinaitwa kick start, hii hapa, sawa, hii hapa, umeiona hii? Hii na preset zake hizi hapa, hizi zote hizi ni preset hizi. Umeona? Hii ndio ya kufanyia side chain chap chap, yani producer wengi wanatumia hizi hapa. Umeona? Nasikia? Umeona? Haviingiliani. Sasa wewe ndio utabaki unaiseti sasa. Umeona iingie kwa muda gani hivyo, sawa. Mfano kama hapa inachelewa, sawa, wewe njoo hapa tu kwenye mix. Hapa si imejaa 100, tunapunguza sasa, napunguza huku nasikiliza. Umesikia hapo eh? Yaani hapo tuko salama kabisa sababu ishakatwa hii. Manake itachezea hapa kwenye 67%. Kuna mpishano baadaye ukitia vocal humo baba. Yaani mtu anasikiliza tu vitu vinapepea safi kabisa, ni cleaning. Na mambo muhimu yapo ni kwa sababu hiyo. Sawa.
Hapo hapo kwenye namba 9 hapo. Ukimaliza hapo sasa ndo unaweza ukatafuta sasa vinanda vyako, unajua. Kinanda chetu ni kile kile 4 E piano. Kama sasa umechelewa, sababu tutorial ya mwisho nimeiweka hii hapa, watu wamedownload washachangamka nayo, alafu inakaaga pale siku 3 tu isha expire, hamna tena pale. Unaweza ukakuta link ukiingia mnakuta hamna kitu. Unaona kinanda chetu ndo hiki. Okay, nilikuja kupunguza huku kwa sababu sitaki huku ishuke sana, nataka zisipishane sana, si unanielewa? Hey. Huku nishafanya mixing, niliweka effector kama unakumbuka. Na bahati zote hizi hapa nilikuwa nazifanya live kabisa, kwa hiyo maana yake unajua kinachoendelea. Sawa. Hapa nikaikata high na low. Yep. Kaja hapa nikaishape, kaipandi, maana yake kwenda kulia kushoto ilie hivyo. Hiki hapa sijui kilikuwa kinini na kifuta, sikumbuki, ila nyie mnakumbuka. Hii hapa ni wave 16. Hii hapa niliitoa kwa sababu wakati na install kuna plug ambazo sikuzi select kama mnaojua kwenye ku install hizi wave 16. Una select zile plug unazopenda, unaona, afu mwisho wa siku ndo una install. Sasa kuna plug kibao ambazo sikuzikuta, kaona kuinstall tena nitapoteza muda, nichukue hiyo hiyo wave 8 chap store, ukimaliza tu pale pap kitu hiyo. Sawa. Hapa ni reverb, hii ni delay. Sawa. Kinanda vinatakiwa vilie kuanzia 15 kushuka shuka hapo chini. Sawa, 18, 21, sawa. Ila vinanda vikiwa zaidi ya kimoja usiviweke kwenye namba moja. Pengine labda hiki kinalia 15, kingine kinatakiwa kije kilie chini hapo, chini ya 15, kingine kilie chini hapo, chini ya, visikutane. Sawa. Yaani visiwepo vyombo ambavyo vinasoma kwenye namba moja, instrument tofauti na hizi kick na snare ndio ambavyo vinakutana, hivi vingine havitakiwi. La kinanda hivi kama hivi, hizi kodi hazitakiwi kushauti sana, kwamba zisikike sana, hapana, kawaida tu. Hapa tutaendelea kusikiliza. Okay, hii ni nini? Okay, tuweke kalimba kwanza tusikie. Haya, hapa tunataka tumlete kwanza, tumlete na kaka jamaa hapa. Ehe, hapo kafika sasa.
Mixing ni sehemu zote, ndio maana wanaweka hizi knobs za kupunguza, kuongeza, sawa eh? Maana yani vitu vingi watu hawajui maana yake. Akishafika kwenye mixer huku tu basi yeye ananyosha na miguu. Sio hivyo ndugu yangu, unaenda huku na huku, huku na huku, hizi hapa zisipishane sana, sawa. Haya, tunamkata high na low, 1, 2, 3, kata tu hapa basi, tunaikata low afu yes, na tumgawe. Afu kuna kakitu ninako hapa, kwa muone. Sawa, umesikia kashaiweka sawa. Hii ni stereo enhancer kama ile ile ya kwenye nani ya kugawa left right. Lazima kiwasha sawa, ukitaka kuongeza sawa. Oh, sorry. Hii hapa sio ya FL, una download huko nje, uende ukakimbie kimbie huko nje utafute, utaipata. Andika hivi Curve DSP. Ukiona nini wewe nicheke, afu nikupe ukafanya kazi. Hata hii ni ya nje, sio ya ndani. Ila sasa hii utakavyoandika uipate hii ndo una kibarua. Sababu mimi mwenyewe sikumbuki. Inakuonyesha RS 135, lakini ukiandika huko uipati hivi. Naona nimekutana nayo tu somewhere, nilikuwa na swampa huko mtaani, nikaikuta pale kwenye mtandao, nikajua he, hii vipi, nikaichukua basi nikakuta ni chombo kizuri sana. Kwa kama ukihitaji ni cheki hii nzuri kwenye vocal. Vocal I say inazivuta alafu inaziclean. Hello, unaweza ukaseti hapa, lakini sidhani kama unaweza ukaitoa hapa. Ukiweka hapa too much inakaa hapo hapo. Sijui labda mic gani utakuwa umetumia, ndio maana wakaweka hapa na mpaka 10. Sawa eh? Haya. Yeah. Maybe I cut. Sawa, hapa ni wait, inaitwa wait. Manake nilivyo nyonga hii hapa kwenda kushoto na hii nikaweka kwenye hapa kwenye ping pong, maana yake ile delay yake itakuwa ina delay kwenda kushoto kwenda kulia. Sawa, ukisikia umenielewa hapo. Mpaka hapa tusave kwanza. Hii mpaka hapo tumemaliza.
Mixing na wote mlikuwepo, na ndio maana ya kuanzia mwanzo, sawa eh? Ndio tafsiri ya kusema uanzie mwanzo ili uone nilivyotumia hizi plug zote hizi, sawa. Huku sasa maana yake si hatuwezi kurudia, tushatoka huko, sawa. Haya. Sawa. Yeah, hii iko sawa. Tulikuwa hii hapa hatujaweka hii tabia tu hii pan tuweke enhancer ya kwenye nani, tunakuja right click, tunakuja for strings. Okay. Kwa tu mix solo guitar. Sawa. Hii solo guitar ilikuwa ni ombi la jamaa yangu mmoja hivi, come from sipajui anakotoka, aliomba kujua namna ya kumixi solo, ndio maana tukaipiga hapo, tumeonyesha, nafikiri kila mtu ameona. Sawa, mtu ameona. Sio hii jamaa, hii ni contact namba 8. Ukihitaji wewe ni cheki nikupe. Yeah, sorry nilipotea kidogo. Potea kidogo. Okay, gitaa yenyewe ni hapa. Of course mnaikumbuka. Kwa hiyo tutaimix sasa. Ufuatilie kidogo kidogo, sawa. Hapa tumeweka reverb na delay.
Sawa? Yeah. Nimeweka hii hapa chorus. Hii ipo kwenye FL ndani humu. Nimeiweka ili kuilainisha, lakini nimeikata nusu isiwe too much. Sawa. Sawa. Stereo shaper huwa napenda kuiseti mimi mwenyewe, tofauti na kuingia huko kwenye hizi preset zake. Preset zake maana yake zina kulimit, yani zenye wenyewe washaiseti kwamba chombo kitakaa hapa hapa, lakini kwa sababu tuna miziki ya aina nyingi naitumia tuitumia hii hapa, unaiweka mahali ambapo wewe ndo unataka, unasikia ni sawa. Sababu solo guitar haitakiwi kukaa imechanuka yani mpaka too much. Ndio maana ni solo guitar inadi, yani inakuwa ipo katikati hivi, kama haipo katikati, sawa. Sawa. Sasa hapa wewe unafikiri bado nini? Bado mastering. Sasa twende tena taratibu, nifuatilie vizuri kwenye mastering. Kabla hujafanya hiyo mastering, angalia kwanza nani highlight hapa kwenye master yako, sawa? Maanake vyote ushamaliza. Kimaster hapo, ukiweka kwenye master play. Umeona? Maanake inafika mpaka kwenye sifuri. Hii ni jumla ya vyombo vyote, sawa, vinafika kwenye sifuri, haitakiwi. Unaona? Tena mpaka zaidi. Sasa ukifanya mastering kwenye hali hii hapa, aise, utakachokutana nacho usiseme mimi ndo nimekuelekeza. Ehe, usiseme kabisa, we komaa basi. Hivi hapa, hii hatua hii ni ya muhimu sana kwa sababu ndo kama umewahi kusikia ume export mziki wako, ukiplay sasa kwenye vyombo vingine labda na nini, ukiongeza sauti inakuwa kama vinakuja vinapungua, vinajiongeza vinajipunguza. Problem here, sawa. Hapa haya, weka kwenye vocal sasa, mama mama mama, yani mandazi, kwa sababu beat yako uli export vibaya na uli mix vibaya. So unaona hizi balance tulivyofanya hivi, preset tulizoweka huku zile nini plug na nini hazikuwa na mambo mengi, yaani tulikuwa tunaweka kwenye chombo kuendana na mahitaji. Usiweke weke tu kwa sababu uliwahi kuona mtu anaweka na wewe ukaweka. No, haiko hivyo. Sawa. Mimi hapa nina preset, nina nini preset zangu hivi ambazo labda nikiwa na create beat naingia tu, kwa hiyo inanirahisishia mimi kazi. Sawa. Hapa kwenye open hizi preset zinakuwa zinanisaidia mimi, na hata hivyo nikiziweka bado nitazifanyia marekebisho kidogo. Sawa. Kuna za snare hivi, hizi ni za vocal, sawa. So guitar ile pale snare na nini, piano, kick, sawa, hivyo yani hivyo eh. Kwa hiyo tunapofanya hivi, nina master nini preset ya mastering, lakini sitaki kuitumia hapa kwa sababu tunafundishana hapa, sawa. Sasa hapa cha kufanya usipunguze hii, ache hivyo hivyo, Sawa, ila gusa hapa kwenye namba 1 pa, alafu shikilia control shift. Umeona hapo eh? Hapo umezi highlight zote. Utawasha hapa, utakuwa unasikiliza huku unapunguza kidogo kidogo. Kishapunguza sasa, hatuangalii hivi, manake hiki ni kipimo. Unavyoona inapiga hapo sio kweli, ni uongo. Ni uongo. Ili ujue ni kweli, ingia hapa tu pap. Umeona? Sasa baada ya hapo utakapokuwa unapunguza, hakikisha umegusa hapa mziki wako wote, vyombo vyote vilie mpaka hapa kwenye 6 mwisho. Ukiona imevuka 6 mpaka bado hapo huwezi kupata nini mastery ambayo ni clean. Sisi tunaelewana jamani. Sawa eh? Hapo ndio inatakiwa. Sawa. Haya. Ukitoka hapo sehemu nyingine ni hapa. Unaona hii? Ni master ya kuongeza mziki wote. Hii ni kama hii. Sawa. Kwa nayo tunapunguza tena hapa. Sikiliza. Sound volume ya huku unaona hii hapa. Sawa. Hii ni ya mziki wote. Sababu unaona mfano. Unaona mpaka nyekundu. Hii hapa namna kuisolve sio kupunguza hizi. Hizi tunapunguza kwa ajili ya kuandaa mastering. Sawa? Kupata kipimo kizuri. Baada ya hapa kuna sehemu nyingine ambayo ni hii. Umeona? Hii hapa ndo ya mwisho sasa. Ukifanya seti zako vizuri hapa, umepunguza na nini. If you forget here, hujafanya chochote huku. Yeah, ni sawa hujafanya kitu. Kwa hiyo utapunguza mpaka pale ambapo hutaona nyekundu zinacheza huku. Sawa. Unaona kama hapo tuko salama kabisa. Tuko tayari kwa ajili ya mastering. Sawa, hapo tuko tayari kwa ajili ya mastering yetu. Tuko salama salama. Unaona? Alafu hapa sawa. Haya. Mastering huwa mimi sitaki mambo mengi. Ukiweka vitu vingi kwenye mastering umekwisha kabisa kabisa. Kwenye mastering mwingine huwa naanza hivi. Mfano anachukua percussion anazi highlight, afu anakuja either ana route to this track only, anazitengeneza kwanza hizo. Sawa eh? Kuna hiyo namna, lakini sisi hatujapiga vitu vingi, yani unajua hizo hapa zina ni kwenye miziki ile ya kwaya ile AIC, mfano yale mamiziki sawa, masebene manini, ndo unakuta kuna dude dude kibao. Kwa hiyo itabidi uvitengeneze group, uvicompress hapa, utengeneze group la instrument ucompress Sawa, vinyooshe yani. Sawa, lakini sisi hapa mziki wetu ni vitu vichache. So inatakiwa kwa mziki kama hizi hapa za Afrobeat, sijui zouk. Sawa, sasa mi sinaga mambo mengi sana, huwa natumia plug moja hii hapa, hii hapa. Sawa, hii sio poa, ngoja tuizime afu tuiwashe. Haya, sawa, nafikiri umeelewa. Sasa pole. Mwingine anapofanya mastering huwa napenda msauti, unajua ndo anaamini mastering imekaa. My friend, mastering ni usafi wa mziki, yani ni hatua ya kufanya usafi wa mziki. Sijui nielezeje, ni hatua ya mwisho ya kusafisha mziki wako. Sawa, eh? Mziki ni usafi. Usafi unamalizikia kwenye mastering. Sawa, eh? Mastering hii ndio inayofanya vyombo ulivyopiga vyote umevimixi. Sasa mastering ndio huwa inaviweka vinakuwa pamoja, vinakuwa kitu kimoja, na mziki unaoshwa kwa pamoja, unapigwa blashi kwa pamoja. Sawa, kama nguo tu, unatia sabuni hivyo, unafua, unaisuza, unaanika, unanyosha pasi, unavaa. Ndio mastering kwenye mziki, sio sauti mkubwa. Ndio maana tunapitia process kwanza za kupunguza hizi zisiwe juu, punguza. Na nilivyopunguza hizi zote kwa pamoja, nafikiri umenielewa kwamba kwa nini hizi knobs haitakiwi moja iwe iko, yani mfano unakuta mwingine amefanya mix hivi hivi, unaona hivi, ukiona master nani yako iko hivi, ah, my friend, wewe hayo mandazi kabisa, haya mandazi haya, ukiona viko hivi vimeachana sana, haitakiwi. Sawa. Manake baadaye wakati wa kuzishusha sasa, kama utashusha wapi? Utajikuta imezima kabisa, ambacho haitakiwi. Sasa ndo maana nimekupa hiyo trick. Na mziki ndugu zangu hauhitaji uvivu. Mziki unahitaji ukiwezekana, yani uwe busy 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 kwa ajili ya mziki mpaka uhakikishe umetoboa pale kwenye masuala mixing, balancing, mastering. Wengine zamani tulikuwa tunakesha kesha, unalala mchana kwa leki, alafu kesho asubuhi unatakiwa uende kazini. Kwa hiyo tulikuwa tunateseka kweli yani. Unaona? Kwa hiyo hivyo unaona? Sawa. Kiwasha sasa, unataka nini tena? Haya, tuizime hii, tuchukue kitu kingine. Tena sawa. Hii hapa ni ya nje, unaenda kuswampa huko, kiswampa ukikutana nayo bahati yako. Hii hapa ni ya ndani, hii Maximus. Sawa. Hii hapa sasa utaanza kufanya seti, yaani hivi na kuelekeza namna mastering unavyotakiwa kufanya, sio kama utaweka zote, no. Tunazima hii, hii ni mastery ya kwanza, afu ya pili sasa nataka nikuelekeze tena, sijui unanielewa. Sasa pengine unaweza ukafungua hii, hujawahi kutumia kwako Maximus, utaikuta hizi hapa ziko kwenye 12 dB, utazishusha ziingie kwenye 24 dB hapa, sawa.
Haya, alafu tutawasha muziki wetu. Utaingia hapa kwenye preset hizi hapa, chukua kitu kimoja kinaitwa Master AD1, sawa. Zamani nilikuwa natumia, lakini ni bora ime advance, sawa. Napiga hapo, unaona hapa kwanza imefanya kama imetengeneza kama compressor, za chini zinavutwa kwenda juu, alafu za juu zinashushwa fulani hivi. Hapa huwezi kuona vizuri, lakini hapa ishamaliza kila kitu, kila kitu. Siwezi sawa, sikiliza, ngoja tuizime kwanza, tuiwashe. Sawa, nafikiri unanielewa. Hiyo ni mastering nyingine ambayo huwa mimi natumia sana tu. Ukimaliza hapo, sawa, unakuja hapa kwenye bed, utaseti sasa muziki wako hapa. Ukimaliza hapo, ukigusa hapo bed, utakuja solo, utagusa hapa kwenye bass. Hii ni bass, hapa mid, hapa high. Sasa bass siku zote unasikia hata mic yangu imebadilika. Utakuja hapa kwenye bia, sawa. Ukija hapo kwenye bia utasikiliza. Sawa. Sawa, utatoa solo alafu ndo utaanza kusikiliza. Sasa seti, unafanya setting huku unasikiliza. Utakuja hapa, sawa. Hapa hii pia ishajimaliza kila kitu, everything is here. Sawa, hapa kuna limiter, sawa, limiter hiyo hapo. Kuna high, mid, low, sawa. Quarter setting kama sawa. Kuna mwingine anatumia hii hapa, yeah, nini Maserati hii hapa, hii ipo kwenye vibando, sawa. Sasa yeye atakachofanya hapa, sawa, unabonyeza tu hapa master pap.
Tayari hapa sasa unaweza ukachagua kwa type ya mziki wako, aidha sikio lako hapa unachagua mastering ipi. Sawa, tusikilize. Najikuta naangukia hapa. Hapa ndo nasikia kuna clean, unajua mziki umesafishika. Yaani hizi plug zimezidiana uwezo. Uwezo. Kuna zingine hazina mambo mengi yani. Sawa, kwa hizi tunatoa futa hii, lakini zote zinafaa. Yaani ukifanya mastering kwa mtindo huo umetoboa. Sawa, kwa hapa tunataka tuweke hii hapa, tuangalie kama kuna high frequency za high aidha low. Sawa, unanielewa nafikiri. Hapa nimekata low, hapa nimeboost high kidogo na nikaboost high, nikashusha kidogo mid. Sawa. Sasa ukimaliza hapo usitoe, angalia hapa tena kwenye kipimo chako. Hapa baada ya mastering, mwanzo tulishusha hapa tukaingia 6. Sawa. Sasa tumefanya mastering, tunatakiwa tucheze hapa kwenye 3. Ukiangalia hapa imeshapita. Imeshapita, maana ni uchafu. Ukiexport hivi umeexport mandazi. Tuelewane kabisa hapo. Now how can we do? Tunakuja hapa tena, si tuchukue compressor ya okay. Tuchukue limiter hii hapa. Hii inapatikana humu humu ndani kwenye FL yako. Sawa. Tutakuwa tunacheza, tunaangalia hapa. Bado tupo kwenye master yetu hii hapa. Sawa. Tutakuja hapa. Umeona hapo ushai limit, umeiwekea mpaka. Sawa. Mpaka tayari. Haya, tufanye compressor. Ninachoipendea hii hapa, ina vitu mene mene kwa wakati mmoja. So hapa ina limiter na hapa ina compressor. Kwa tuna compress hapa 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 hapa. Tutaanza na threshold, tutakuja kwenye nil ratio. Sawa. Tutashuka mpaka dB moja hapo, dB moja has, sijui unanielewa. Unaangalia hapa, ukigusa hapa, umeona hapo eh? Haya, tutakuja mpaka 98.
Hapa sasa ndo unaanza kusikia vyombo vyote vimetoka, sawa, kwa ajili ya compressor hiyo hapo, na ndo utagundua kwamba ni wapi pana mapungufu, nirudie kurekebisha, sawa. Mimi nasikia bass hapa ile kickstart inasikika sasa, maana imekuwa inasikia kama iko too much, unajua. Yaani hapa fanya vyovyote, ile limiter haiwezi kavuka tena hapa. Sasa mpaka hapa tunaweza tukatoa mziki wetu, sawa, clean kabisa. Wewe angalia, tuko salama. Mastering, narudia tena, sio mziki kulia sana kwamba ndio umefanya mastering. Hapana. Mastering tunakuwa tunaosha sasa, tuna clean, we grow together, yani vyombo vyote sawa, unasafisha kila kitu yani hivyo sawa. Ndio maana mastering sio li sauti likubwa. Sauti kubwa, atakayetaka sauti kubwa hata chombo chake kule sijui anaweka kwa Cubase, anataka afanye vocal, sasa pale ndo ataongeza either hivyo, lazima tu ataongeza. Na sidhani kama kuna producer anataka limziki likubwa eti umeweka pale li shout, lazima kiweka pale sio hata sauti wakati ana mix zile vocal lazima punguze. Kwa hiyo wewe unataka limziki la nini likubwa hapa utoe maandazi eh? Umeona hapa hutakiwi kuexport hapa, utaharibu. Sawa, sababu huku tayari eh. Ya, na ukiexport sasa kwenye mfumo huu sasa kaweke kwenye chombo chako kingine, sasa labda mziki wa nje huko wapi, kwenye maspika, ngoma utakayosikia hapo mwenyewe utasema ni mimi nimetengeneza kweli au ni nani? Eh. Hapa uweke voko zako, aise zitanyooka hizo mpaka wewe hutaamini. Ya, mpaka kufika hapo sasa nafikiri tumemaliza somo letu. Asante kwa kuwa pamoja na mimi tangu mwanzo mpaka hapa. Tuna part 1, part 2, 3, 4, hii ya 4. Kwa hiyo mpaka kufika hapa tumemaliza somo letu. We nenda kapike mziki. Ukiwa na swali lolote ni cheki, nitakusaidia mziki uendelee. Kikubwa tu kwa kuwa unajifunza hivi unapata hatua na nini. Fanya tu kitendo cha kiungwana kusubscribe channel yetu hii, ili basi mambo yazidi kuwa mazuri, tuendelee kujifunza na nini, tutiane support, tupeane support ndugu zangu. Kwa hiyo hapa bado project zipo nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo karibu sana, God bless you. Yeah.